About Gachagua, umejua we are in democracy. Na mimi nikazaliwa nikapata kama Wakenya, yani wanajipretend democracy iko Kenya. Sasa lazima tufuate tu, but Kenya kuna democracy.
Ni mtu anakusikizia Moshi. Unaona?
Kenya kuna democracy. Sasa ukiona mtu anatoka Migori like mimi ni songa songa na support mtu anatoka Central, hiyo ni right yangu ya kuongea, hata kama ni mbaya, zima fanya masikio hivi.
Moshi, ingia ingia hapa kwa nini? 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 Hakuna wanakurekodi. Wewe na una jina wanarekodi Omosh. Tafuta jina mpaka.
Afunge masikio.
Kama ni mzuri chukua uende nayo.
Wacha kunishika. Usijaribu.
Nimeona wengine wanasema ati sisi kama Wajaka tumekaa nje sana.
Shikangi na mtu tuko level moja hapa chini.
Ni ukweli, na kama ni ukweli tulikuwa napiga kura aje ndiye tifanye tukue nje? Mtu ako ndani ndiye anajua utamu wa ndani, na kama uko nje na unataka kujua utamu wa ndani, tia bidii ndiye wewe next time ukuje ndani.
In the world. The born people. Wengine walifanya kubasi.
Lakini wacha wengine wakisetia bidii wanakuwa ndani, wewe unataka kuja ndani by force, hautakubalika hiyo. Hata pale mbinguni watu waendangi hivyo, lazima ung'ang'ane ndio wande muone Yesu Kristo. Lakini kama unalala utaki kufanya vile Biblia inasema, Bwana siku ya mwisho enda kwa shetani ba.
Nani? Tena songa record tena Omosh. Wewe ni nini mbaya na wewe?
Yawa.
Puff, record. Ama hii simu pea, chukua simu ya huyu jamaa peana huko nyuma.
Mimi nataka kusema hivi, wengine wataongea, nasema hivi, utaumia sana, utaumia sana mahali huko, lakini sisi tunasema ukweli. Nasema hivi, for example, saa hii umetoka hapa uende upate kijana ako na 20 years and above. Huyu kijana huku na wasichana wangapi? Watatu wako secondary. Alafu wewe uko na nyumba nyingine, huyu kijana anafaa ilale, alafu unachukua huyu kijana unaweka na kijana wasichana wako. After one month hawa vijana hawa wasichana wanatapika. Utablame nani? Utablame yourself. Hiyo ndio kitu nasema. Gachagua ulikubali aingie. Unajua mahali naongea. Lakini mimi nasema Gachagua hakuna mahali anaenda.
Unapita unazunguka Njoro uende kwa kwe direct.
Gachagua anaenda wapi? Gachagua haendi. Wewe nyamaza tu. Gachagua sababu gani haendi? Wakenya wanasema, wengine wanasema ati Gachagua, umejua the reason why Ruto anachukia Gachagua? Ruto anachukia Gachagua juu Gachagua anasema ukweli. Alienda Homa Bay, anaweka watu na uongo, watu walijazana hivi, walichukua uongo wakarudi kwa nyumba. Kuna development? Hakuna. Alienda Migori, alienda na uongo yake, watu walisaliana hivi. Kuna development? Hakuna. Alienda Siaya, Wakenya wanapenda uongo. Lakini Gachagua akisema kweli kama Yesu Kristo aende home. Yesu Kristo alisema kweli kwa Wafarisai, aliuawa ama kuuawa?
Aliwawa.
John the Baptist alisema kweli, alimwambia Herode, umechukua bibi ya brother yako, alikatwa kichwa. Kweli ama si kweli? Gachagua akisema ukweli, unasema aende nyumbani. Na hata Biblia inataka ukweli. Kwani wewe unataka aje sasa? Kwani unataka tu uongo kila saa na useme mtu ni sawa? Umedanganywa. Alisema ataleta gas, alisema ataleta gas. Hiyo gas umeona?
Wapi?
Nani yako naye kwa nyumba yake?
Sina.
Abebe mkono.
Ruto ni muongo.
Akasema tena, unasikia?
Muongo.
Huyu akasema ametenga, ameenda Murang'a akatenga, Rift Valley akatenga, Coast ametenga, Nyanza ametenga. Kwani mpaka leo bado anatenga, mpaka akakuja akatenga Gachagua.
Anatenga hadi Amerika.
Hiyo ni kani?
Si amelipiwa leo?
Iwezekani bwana.
Mabeshte wake wa wanne.
Gachagua alisema juzi hivi, alisema Gachagua mwenyewe alisema amekubali kwenda nyumbani, lakini watu wa Nyanza kama wanamtoa amekubali. Yeah, Central amekubali, Coast amekubali, lakini Rift Valley kama anamtoa aendi. Tumia akili.
Hii Nairobi tunatumia akili.
Alisema kama Ruto anamtoa aendi. Sababu gani?
Hii Nairobi tunatumia akili.
Yeye ndiye alijua mahali alitoa Ruto. Wewe unasema ati aende na ulipigia Raila Amolo Odinga kura shwari.
Alikuwa tu YouTube live.
Hiyo ni kitu fair.
Walikuwa tu YouTube live
Yes.
Eh?
wakiongea. Eh? Yake.
Unaiba, unalia kwa matangazo yenu na unalia sana. Hao watu watakuja waseme, mbona unalia kwa matanga si yenu?
Hapo.
Nasema hivi, ukienda kwa matanga unasikia mtu alipata accident. Bwana lia ukiangalia nyuma. Unasalia sana waseme wewe ndio uliua huyu mtu.
Na Tunglas jina yako itakuja mbaya. Unasikia hapo? Ukienda kwa matanga mtu amepata accident, lia ukiangalia nyuma. Unaweza lia sana upate panga iko hapo. Na jina yako ni mbaya.
1 minute.
Nikimalizia bado narudi tu Luo Nyanza. Ukiona party ileti development Luo Nyanza, bwana achana naye bwana.
Wachana naye. Achana nayo kabisa.
Ingia kwa party ingine, pate independent, upate barabara, upate OC. For example, nilipea Ochila yako. Ochila yake songi, tumesukuma mpaka tukasukuma. Sisi watu wa Migori ndio tunakonda.
Yes.
Hadi bado unasema tunafuata party.
30 seconds.
Kalonzo.
Bwana Gachagua, tumepata dawa ya Ruto.
Kalonzo. Ninge maginige Beatrice. Shenzi tuende huko wakarekodi huko nje.
Dawa ya Ruto, Ruto tulikuwa najua baba ni dawa yake. Tukaweka maandamano, tukaenda.
Mimi hata naenda hakuna betri naweka.
At long last baada alikataa. Tukasema basi plan B, Mungu alalangi. Mungu akaleta jensi, wakaijak. Baada Mungu alalangi, wakija tunaombanga. Mungu akasema Wakenya wanaomba huyu jamaa dawa yake sasa ni Gachagua. Gachagua ndiye Gachagua, Ruto hawezi meza Gachagua bwana. Hata meza yeye. Alimeza sisi mpaka pati yetu, lakini ya Messi.
Ah, usipeane. Nataka ikae hapa.
Utaomba mpaka kuangalia wall kwa nyumba yako Gachagua aende.
Haina shida, Mkuria ni Mkenya.
Utaamka asubuhi utapata Gachagua bado hapo.
Eh.
Sasa utajinyonga.
Mkuria ni Mkenya.
Bwana, unajua mtu wa Mau Mau ni nini?
Summarize.
Na samari, unajua Mau Mau ni nini?
Mkuria ni Mkenya bwana, hatujali bwana.
Unajua Mau Mau ni nini? Ende usome the letter Dedan Kimathi aliandika kaandikia bibi yake, alafu kuje ukuje uangalie Gachagua. Unaona ile roho ya Dedan Kimathi bwana imerudi kwa Gachagua. Kimathi alikuwa anamwambia British kweli.
Wewe ndo mweshi.
Yes. Na Kimathi alinyongwa.
Wewe ndo mweshi.
Na after kijana mdogo akatoa information mahali Kimathi iko.
Wewe si urudi huko kwenu Mukungu.
Hiyo ndio the reason why unaona ile roho ya ule kijana mdogo ya kubetoi watu kwenda kubetoi Dedan Kimathi imeingia Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah anabetoi Gachagua. Na Kimani Ichung'wah, bwana wewe Ruto anakucheza baba. Najua Ruto kuruka. Ruto atamwambia Gachagua, huyu Kimani Ichung'wah ndiye alikuwa anafanya kila kitu. Patana yeye. Bwana Kimani Ichung'wah hauna amani.
Potea
Gachagua endi.
Rada.
Hakuna vile tilapia inaweza meza 9 pack.
Wewe rada.
Wapi?
Rada chafu, wewe rada chafu, nipe simu yangu.
Okoko wuon pala.
Wewe ni nini?
Ok nyal chamore baba na.
Rada chafu, rada chafu.
Gachagua wuon pala. Oendi. Wewe piga kelele hapa ataende.
Rada chafu, rada chafu, rada chafu, rada chafu.
Thank you, thank you. Asante sana. Asanteni sana watu shike. Kwa majina naitwa Sioka Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kusema hivi. Hii serikali ilikuwa ya mama mboga, mwana bodaboda na Gachagua na Ruto.